Mara nyingi tunapata hasara, na nitatoa mfano mmoja wa hasara kubwa tuliopata, kubwa sana. Wakati wa nyuma tulikuwa tuna makonsula watatu, Makadara Ward, Kizingo na Tijara. Zamani miaka nafikiri 20 tu nyuma au 30, ilikuwa tuna makonsula watatu Old Town, kuanzia Likoni mpaka Nyali, makonsula watatu. Serikali wakaja na mfumo kwamba tutakuwa na kuwauliza raia wenyewe, je, tuwape hizi wadi tatu kwenu au tuzitanganye? Kwa sababu serikali hutupa maoni ya wananchi. Basi tukaitwa watu wa Old Town sote, tukaambiwa tukutane Tijara Garden. Basi mtaamini au msiamini, watu karibu 9,000 ambao tuishi Old Town, zaidi ya 9,000 tuliokwenda pale, hata watu 20 labda hatufiki. Serikali walikuja pale wakachukua ripoti, walikuwa watakajua, je, hizi eneo tatu zibakie, kuwe kuna makonsula watatu au tutanganye? Lao ingekuwa tulikwenda wengi, hata watu 500 tu, tukasema la bwana, tunataka hizi maeneo matatu yabakie hivi hivi, kwa sababu tuko wengi, kwa sababu makonsula wakiwa watatu huwa huduma itakuwa kama sisi. Lakini hatukwenda, tukina watu chini ya 20. Serikali wakaandika ripoti yao kwamba hawa watu wa Old Town hizi watatu hawana haja nazo, wangekuwa wazitaka wangekuja wote hao. Wakasema la, la, msituondosheni bwana, tunataka zibakie. Baraza la maimamu tukapeleka mtu wetu, nakumbuka kama sasa hivi alikuwa ni Sheikh Fauz Twaha, alikwenda ku represent CIPK. Akirudi ataambia jamaa mambo mabaya bwana. Nini bwana? Asema watu walio attend imeonyesha wazi kwamba tutapokonywa kutoka tatu tutakuwa mbili, na ndio sasa zikawa ziko mbili, hakuna tena tatu. Ilikuwa Makadara Ward, Kizingo na ama ni Tijara au ni Alidina. Kwa sababu hatukwenda kwenye public participation, sisi wenyewe watu wa Old Town hatukwenda, tukakosa tatu tukabakishwa mbili. Si makosa ya serikali kabisa, makosa yetu sisi. Sasa kesho kutwa Jumatatu, maeneo yote ya Mombasa County kuna maeneo ya MCAs 30, na kila eneo mwanzo nataka tushukuru sana kwamba utawala wa sasa wa Mombasa County mashallah, tuwaombea Mungu wote viongozi wetu kuanzia gavana wetu mpaka ma MCAs wote wamekuja wametangaza, ndio nimeshika hino simu, wasema kwamba tarehe 5 nafikiri ndio Jumatatu watu wa Old Town watakutana Swahili Culture, wende tukatoe maoni aina tatu. Ya kwanza, yale ambayo walioandika hapa, wameandika juu ya ulevi, lika, miraa na mogoka. Walizoandika hapa tatu. Sisi watu wa Old Town kuhusu ulevi, kuhusu miraa, kuhusu mogoka, tunataka nini? Kama hatukwenda mwanzo ni makosa juu ya hata kwa upande wa Kiislamu kumpa nafasi kwenda kuondosha munkar, hukwenda kuondosha munkar, kwenda kwenye ile hadithi ambayo mtu wa mwisho dhaifu iman umeondoka, kwa sababu hadithi yasema ama ondosha kwa mkono, ikiwa huwezi ondosha kwa ulimi, ikiwa huwezi basi lile jambo litukie, na hii na ile kutukia ni imani ya chini kabisa. Sasa tutasema baraza la maimamu kesho tutakutana hapa Msikiti wa Mbaruku asubuhi tumewalika maimamu wa maeneo 30 yote kuja kuchangia kwa niaba yenu nyinyi. Maana tunajua nyinyi hamtakwenda, mtazungumza kwenye mabaraza, mwanze kulaumu tu, na hasara itakayopatikaniwa, nawaambia mapema sana, hasara itakayopatikaniwa, watakwenda wale ambao wanaopenda ulevi, watakwenda wale ambao wanataka marungi, watakwenda wale ambao wataka hiyo muguka, ndio watatoa maoni yao. Sisi tutabakia majumbani tukilaumu tu na kutukana. Basi tumpata nafasi hii, ni sheria, public participation, umma na wao wawe watashiriki. Ni katiba ya Kenya na wewe ni Mkenya, eleza kwenye haya mambo matatu, usiogope kusema bwana, ikiwa waona marungi si masala ya kupandishiwa duty, kwa sababu
Hapo kuna disco.
inshallah maana yake madawa ya kulevya ukipandisha bei hujamfanya yule kijana ambaye yatumia madawa ya kulevya kwamba ati hatatumia. La, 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 la. Kupandisha duty haimfanyi yeye awate, bali utataka zaidi. Sasa ataja nyumbani amalize dhahabu za kina mama za ndugu zake, utamfanya simu ndiani tutaibiwa, tupata habari kuhusu sijui ni ngojegeni leo alfajiri, Makadara jana alfajiri. Ukipandisha duty ya ulevi aina yote, madawa ya kulevya au ulevi, wale wanaotumia hawatawata, bali watatupa sisi zaidi kwa kutumia mpaka majumbani na kumaliza majumba, iwe dhahabu, mikufu, saa, simu, chochote. Lakini viongozi wetu wa kaunti wao wenyewe hawawezi kufanya jambo lote. Tusiwalaumu bwana, ni sisi kwenda kusema. Kama wakati mmoja kwa makumbuka, ndugu zetu wa Lamu walisimama wakasema marungi hawayataki Lamu, lakini haikupitishwa ipokoko ile fikra iliyotoka haikutoa saini juu huko, lakini watu wa Lamu waliamua wasema marungi hatuyataki. Na sisi watu wa Pwani au rather Mombasa County tuseme wazi wazi, masala ya marungi hatuyataki, si masala ya kuongezewa duty, masala ya maeneo ya ulevi. Leo utaona mabaa yako ndani ya mitaa ambayo tangu hapo wakoko hauruhusiwi. Utaona baa, sio kama ipo mpaka leo ile baa pale opposite fire, yataje chini baa juu skuli Lulu, yataje Lulu hapa kidogo basi imeondoshwa ile. Alhamdulillah, alhamdulillah, nimeambiwa jambo zuri kwamba ile baa iliyokuwa pale imeondoshwa, alhamdulillah. Na ndio fikra ambazo watu wende wakaseme kokote ambapo iko baa karibu na skuli iondoshwe, baa iko ndani ya mtaa iondoshwe. Ndio viongozi wa Mombasa County watakapoweza kufanya, wao wenyewe peke yao hawawezi kufanya, kwa sababu wale ambao wanaotaka mambo yale watakuwa nasema wao wataka. Basi kwa sani zetu wale ambao wana fikra na waona uoga wa kwenda kusema, sisi baraza la imamu tuko tayari kupokea maoni yenu mpaka kesho ishai, tuko tayari. Msikiti wote ukenda, maimamu wote ni members wa baraza la maimamu. Ukenda Bashekhe, ukenda Mandhry, ukenda Baluchi, kokote Konzi, muone imamu, mwambie bwana, maoni yetu sisi ni haya. Na ukipata nafasi pia eleza ikiwa masala ya hawa watoto maskini ambao wanalala barabarani, pia imekuwa ni insecurity, watu waogopa hata kutembea. Ikiwa kaunti wamesema ni ulevi, marungi na yo muguka, omba ruhusa kwamba na mimi nataka kuongeza moja ambalo laleta insecurity Waweze kuondoshwa. Hii ni fikra yangu tu. Lau viongozi wa Mombasa County wakenda wakizungumza na mwenzetu Mombasa Cement ambaye ni mtu ambaye ameitolea kwa kila jambo, akaambia bwana, kuna vijana hawafiki hata 100, akawa bwana, hawa kuna vijana 100, ana mashule yake yeye ambayo yuwasomesha bure, alisha bure, wale watoto street children aweza kuwachukua na akawaweka kwenye boarding na akasomesha na akawalisha. Njia ya kusaidiana. Leo ilikuwa hata mwanamke mwanamume aogopa kutembea, ikiwa ni Digo Road au ni Moi Avenue alfajiri au usiku, aogopa kwa sababu ya wale street children machokora walivyojaa. Na yawezekana kuondoshwa kwa njia nzuri bila ya kuwapiga, bila ya kuwafunga. Ni mipango ambayo washirikiane baina ya viongozi wetu wa Mombasa County na watu kama Mombasa Cement na wengine pia wapo ambao waweza kujitolea kuwasaidia hawa watoto ambao watoka mbali, hawana labda baba, hawana mama, amfariki, hamjui baba nani, maskini, wasaidiwe. Wajua, tusikae kila siku tukazungumza problems. Hii ndio shida kubwa ya sisi. Tunazungumza shida, hatuzungumzi solutions, hatuzungumzi njia gani ya kutatua lile jambo. Tuwasaidie viongozi wa Mombasa County kwa kuambia ile shida na njia gani kuiondosha ile shida, ndio kupenda mji wako. Inshallah tunatoa tena nafasi ya kwamba yote ambaye ana jambo ataka kulieleza na hawezi kwenda, labda atakuwa ana kazi nyingi au ni mgonjwa, maimamu tuko tayari kupokea maoni yenu. Sisi maimamu tutakwenda saa 2:30 mpaka saa 6:30 kutoa maoni kwa niaba yenu inshallah. Kwa sali zetu, nafasi yetu tukiitupa miaka 5 yanayokuja, msizungumze tena mkalaumu viongozi wa Mombasa County, msilaumu tena. Watoa nafasi waliotuita tena maeneo ya MCAs 30 yote. Hakuna mtu aweza kusema kwamba maeneo yetu hawakuja au hawakutuita au hawakutualika. Hakuna lugha hiyo kabisa.
Kwa nini isitumike kwa vyombo vya habari kama Radio Rahma?
Wallahi mimi sababu ya kumwita ndugu yetu huyu ni hiyo fikra yako. Sababu ya kumwita huyu leo aje ili aitoe, ikiwezekana Sheikh Muhammad kama pia kutoa kwa audio ili zitoke haraka haraka kwa fikra iliyotoka kwa nani ndugu yetu hapa, ni fikra nzuri, maana baki leo na kesho na wengine hawana YouTube, lakini kama kutoa pia kwa audio itasaidia zaidi, kwa sababu habari ni ziwafikie watu, ndio uzuri wa zile habari. Ikiwa hazikufikia huwa utapata hasara. Lakini mimi nawaambia, na mtakuja kukumbuka maneno yangu kwamba watakwenda wengi ambao si katika sisi, watakwenda wengi ambao si katika sisi, watasupport ulevi, watasupport marungi, watasupport muguka. Sisi ambao tuwapinga tutabakia majumbani na misikitini na kwenye mabaraza basi. Halafu tutaanza kuwalaumu viongozi wa kaunti ambao mimi nasema ni makosa thumma makosa kuwalaumu viongozi ambao wanatupa nafasi kusema yale ambayo tunataka, halafu hatukwenda kusema. Inshallah nafasi tusitupe, na kesho tuko hapa sisi kuyazungumza mpaka isha kesho. Tuko tayari kupokea maoni yenu, na Jumatatu maimamu kina Ustadh Athman watakwenda rasmi kwenda kutoa maoni yenu.
Sasa nauliza shehe, swali kama hili umezungumza wewe hapa, na nyinyi kama baraza la maimamu mumefanya communication misikiti yote kuongea, ama ni msikiti huu peke yake?
Tutie dua. Naam. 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 Kesho tutakutana maimamu 90 inshallah. Kesho maimamu 90 hapa saa 5 tutakutana kuwapa fikra na wao hapa hapa, na wao watatupa fikra zao, alafu Jumatatu watakwenda rasmi na barua.
Hapa hapa msikiti watangaze hapa,
Watakwenda rasmi fikra nzuri. Jazakum.
kila msikiti watangaze kama unatangaza wewe, sio tangazo hapa peke yake.
Inshallah. Inshallah.
Kama bado sahihi inshallah watangaze, badala watangaze kama communication ya rais.
Inshallah. Tawaambia inshallah. Inshallah. Fikra nzuri. Fikra nzuri. Inshallah fikra yetu tumepokea, na tuambia wale maimamu ambao namba zao wasema kunazo, Ustadh Athman ndio chairman wa maimamu Mvita kwa sehemu yako.
Wapelekee Konzi wote, Konzi, Gundani, Masjid Nur wote. Fikra nzuri, jazakumullah khairan.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.